Waswahili tumekutana ugaibuni leo.
Sana tumekutana na Waswahili ugaibuni.
Mchungaji, umekuwa ni moja kati ya wachungaji ambao wanaongea ukweli au watu ambao wanaweka uhalisia wa mambo jinsi ambavyo yalivyo. Kuna clip yako moja ilitrend sana, mtu alikupigia simu au alituma ujumbe kuuliza kwamba mfano mtu ana mme wake anapenda tendo la ndoa kila siku, mtu kama huyo unamshauri nini afanye? Wewe ukamwambia
Amshukuru Mungu, aende kanisani akatoe sadaka ya shukrani.
ya shukurani.
Kama Bwana amempa mtu ambaye wanaweza wakaenda vizuri kwenye maisha, kwa sababu hizo tunapokea kesi nyingi ujue za watu kwamba mambo hayo sasa wanashindwa, hawawezi kwa ajili ya kiafya, lakini pia msongo wa mawazo.
Ndio. Yeah.
Na wamejitokeza hata watu kusema wana dawa.
Ndio.
Wengi wamepata hela kwa kutangaza dawa.
Ndio.
Na wametajirika sana.
Dawa za nguvu za kiume. Dawa za nguvu za kiume.
Lakini sasa kama unasikia watu wana nguvu hata kama hakuna dawa, hakuna maombi, ila wana nguvu kama Mungu alivyowaumba, ni kutoa sadaka ya shukrani bwana.
Ndio. Kumshukuru Mungu.
Kwa sababu watu wamepata hela kupitia njia hiyo.
Kwa hiyo mwanamke akimwona mume wake anapenda tendo la ndoa kila siku, ushauri ni akamshukuru Mungu.
Akamshukuru Mungu. Lakini pia tendo la ndoa ni sanaa, inabidi aelekezwe yeye na pia apate akili, akili yake ipone, ukombozi wa fikra.
Ndio.
Haya mafundisho ya kusema kwamba anabakwa sio nini mpaka niambiwe, mafundisho ya watu weupe hayo, si mafundisho yetu. Ni mambo ambayo mkikubaliana, hata kama mtu anapika chakula anaacha, mnaenda kwanza mnakubaliana, mkimaliza mpiga show, mkimaliza mnaendelea kupiga msosi.
Ndio. Kwa mtu ambaye ameolewa, sio kitu cha kumnyima mpenzi wake tendo la ndoa.
Na Biblia imeandika kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 7, msinyimane, labda mwachane kwa muda ili shetani asije akawajaribu.
Mpe. Ndio.
Kuna siku za hedhi, kuna siku za kuumwa, kuna kujifungua mtu, lakini hivi hivi anasema msinyimane.
Ndio.
Mwanamume hana amri juu ya mwili wake na mwanamke hana amri juu ya mwili wake.
Sasa kuna wale wanaume ambao yeye anataka kwa siku mara 5 na kila siku, yani yeye.
Ndio hapo sasa tunatoa nini? Tulikuwa na mifano fulani sisi katika kikundi chetu wakati fulani miaka nyuma cha maombi, mwenzetu mmoja kila jioni, dada mmoja mgonjwa, kila jioni ana homa, tunamuombea.
Ndio.
Toka toka, achia homa. Kumbe sio homa. Yule mzee kule nyumbani iligwaridi, hakuna kulala. Tukamwambia huna haja ya maombi, tunataka tukueleweshe, tukupe elimu.
Ndio.
Maana ya jambo ni elimu. Siku hizi watu hawafundishi, ni sanaa. Baadaye akaelewa ile sanaa, wala shida haikuwepo, akaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo wakati mwingine si tukiyazungumza tunaonekana huyu hawana akili hawa, huyu hana staha, anasemaje namna hii.
Yeah. Ndio.
Lakini tukiyaficha ficha yanavuruga maisha, kwa sababu ndoa inaunganishwa na mahusiano pia, unajua.
Ndio.
Yanavuruga maisha. Sasa hivi hakuna mafundisho hayo.
Ndio.
Watu wanaoana kama ndege. Ndege ndio haya ndio mafundisho. Sasa siku hizi wakisema tunafanya kitchen party, tunafanya nini? Mafundisho haya hayapo. Ni watu wanakwenda kula tu, wanalewa, na wakati mwingine wanapeana vyombo tu basi, hakuna mafundisho hayo.
Ndio.
Zamani kulikuwa na jando na unyago. Vitu hivyo vilifundisha. Lakini kuna watu wabaya wakaja wakaharibu ile nia njema, wakaleta mafundisho ya ovyo. Ndio maana ikaonekana jando na unyago ni kitu kibaya.
Ndio.
Watu waleta mafundisho ya matusi sasa, sio mafundisho ya maana ya jambo hilo la maisha, sanaa yake na uzuri wake, unaona?
Ndio. Ndio.
Lakini yalikuwa mambo ya maana, jando na unyago. Sisi kwetu kule tukaua hiyo, tukatengeneza jambo la Kiingereza ndio tukaona la maana. Jando tukaita back part. Tukiita Kiingereza hivi linapendeza back part, sio jando. Tukabidi ndio jambo la maana ujue back part. Na kule tukaita kitchen party. Tunaona raha kweli kitchen party.
Yeah.
Tunaona ile kitchen party ndio cha maana kuliko unyago.
Nikupelekea na vyombo, tunajua.
Hakuna mafundisho yote, ni vyombo tu na kuonyeshana ufahari, ujue kwamba mtu tumempa nini basi.
Yeah.
Lakini jando na unyago alikuwa mafundisho ya jadi, ya tamaduni, ya kumwelekeza mtu anapojiandaa kwa ajili ya familia, pamoja na kutunza familia, pamoja na kutunza mke na mume.
Ndio.
Kulikuwa na mafundisho pia ya mahusiano yao, unaona. Yote yalizungumzwa vizuri na wamama wenye uweredi wa mambo hayo na wababa wenye uzoefu. Lakini sasa hivi kitchen party, kwanza wewe mwenyewe unaitwa kuzungumza kwenye kitchen party, wale wenyewe washalewa wote. Sasa unamwambia nani? Wote wameshalewa, wameshajiunga na pombe. Wewe unazungumza pale unapiga makelele, wala hamuelewani, mradi anakupa hela yako unaondoka.
Washakuwa ndizi.
Unaenda kwenye back party. Ni hivyo hivyo, watu wengi wamelewa ujue.
Yeah.
Hakuna mafundisho ya maana.
Kwa hiyo
Ukienda kwenye kitchen party wote wamelewa, kwenye send off wamelewa kule nyumbani. Sasa hakuna cha mafundisho rafiki yangu. Tukisema hivi watu wanakasirika.
ndio.
Lakini sasa kwa sababu hatukai, hakuna mafundisho. Zamani walikuwa wanaitwa makungwi, watu maalum, kungwi wa kufunda, watu maalum wanaoelewa.
Anafundwa mtoto.
Leo ukileta ukungu washalewa tayari.
Siku hizi ndio maana mabinti msungo wako wengi sasa hivi.
Wanatengeneza matusi wenyewe. Hao wanaokuja kufundisha wenyewe ndio watu wa mitaani tu. Mtu hana mume hana mke, eti ndio anafundisha.
Ndio kungwi.
Wadada wa mtaani ndio kungwi hivi. Sasa hapo anafaa kungwi ipi? Hamna kitu cha maana.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki ndio maana ndoa zinapelekea kutokudumu. Chanzo kikubwa ni makungwi kutokuwa na experience kubwa ya mahusiano, ni watu ambao wa mtaani wanachukuliwa au
Makungu wenyewe wa leo wanaangalia kwenye mitandao sasa, sio yale mafundisho yetu ya asili ujue. Yaani makungu wa leo wataalamu.
mtu anajifunza YouTube kungwi.
Ananya kwenye YouTube anaangalia, anaenda kutukana matusi ujue. Sio mambo ya maana ujue ya maandalizi, anaenda kutukana matusi.
Ndio.
Yaani mnaonekana watu wote hamna maana. Na jambo hili halina maana. Na ndio sasa wanafananisha na ya zamani kwamba zamani kwa wanatengeneza matusi. Baada ya kumfundisha mtu elimu, hata uwe na elimu, hata uwe profesa, mambo haya ya Kigoma mambo yanaharibika.
Yani kweli.
Sababu hamuoani kwa ajili ya kusomeshana shule nyumbani. Hamuoani kufungua chuo. Mnaoana sio kwamba unaoana kwa ajili ya chakula tu. Wao inakuwa nakula, mnaoana mmalize pia na mambo muhimu kwenye maisha.
Kwa hiyo sababu kubwa ya kuoa ni nini? Sababu kubwa ya kuoa.
Zao kubwa ya kuoana upate mtu wa kukusaidia, lakini kwenye mahaba huwezi kuwa mahaba na mama yako. Huwezi kuwa na mahaba na baba yako. Kwenye mahaba lazima upate mke au mume.
Ndio.
Na ni jambo muhimu. Hilo huwezi hata ukinunua gari ya maana, ununue benzi, lakini huwezi kulala nayo kitandani. Kuna mtu wa kulala naye kitandani.
Hatari sana.
Sio benzi unajua. Hata Tanzanite huwezi kulala nayo kitandani. Kwa hiyo kuna mtu muhimu wa kulala naye kitandani.
Kwa kulala naye.
Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV, Maisha ya Mswahili Ughaibuni.